Kwa majina naitwa Abidani Musa Tabulu.
Okay, ungeweza kutuelezea ni kero gani ambazo mnazipata mahali hapa?
Kero tunazozipata hapa kwa kweli, abiria ni wengi, ila katika utendaji wa kazi tunasumbuka sana na watu wa vijiwe hapa wa sokoni, sio traffic, sio smart traffic, wako wanatusumbua tusipakie abiria pasipo sababu. Tatizo lililopo sasa hivi kwenye mkorogo kufika pale chini pale getini pale, kuna watu yani wanaingilia, oh, usipakie, hata hawataki tupakie sisi pasipo sababu za msingi.
Okay.
Ukiangalia mtu anayekukataza usipakie sio traffic, sio smart, sio TARURA. Hicho kipengele.
Kwa hiyo hawaruhusu nyie kupakia watu hapa bila sababu za msingi zozote.
Hataki tupakie. Ya.
Aise, sasa na hilo mmelifikiriaje na hilo kama kero hapa?
Hilo swala kila tukilofanyia kazi nashindwa kuelewa linafika katika wakati gani uongozi tunavyojaribu kuwatuma hatuelewi linafikia wapi, dakika ya mwisho naishia juu kwa juu. Kwa hiyo tuna maisha tunakimbizana kama ndege hapa. Tunaishi maisha kama ndege hapa.
Usiniambie.
Ya, hela sasa hivi hamna hela tulikuwa tunapata mwanzo sio sasa hivi kama na sasa hivi.
Ehe.
Tofauti.
Kwamba mwanzo mlikuwa mnapataje na sasa hivi utofauti ukoje yani?
Dada, muda huu utakuta nina 40,000 50,000, lakini sasa hivi hapo nikiniuliza nina shilingi 10,000.
Kwa sababu gani sasa?
Foleni bajaji zilizopo zipo zaidi ya 100. Alafu napakia 500. Unataka uniambia kwa siku utaenda foleni ngapi?
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo ni changamoto.
Bajaji zilizopo ni nyingi. Yaani kiasi kwamba kwa foleni upate hela inayotakiwa.
Sasa si ndio maana mmetengewa eneo lenu la kupaki bajaji. Wewe unataka hizo bajaji ziende wapi sasa?
Kilicho yani swali lililopo sio kama tumepata baada ya hao kufukuzwa machinga hapa ndio ili eneo kulipata, lakini kulipata kwenyewe kwa mbinde. Yeah.
Lakini bado changamoto zipo.
Changamoto zipo tena kubwa sana.
Sasa unaambia nini serikali labda ili kuweza waweze kuondoa hizo changamoto mahali hapa?
Kwa nani ya serikali kwa kweli watu waangalie kwa jicho la tatu, maanake sisi bana tunafanya nguvu kubwa sana kwa nani wananchi, kusupply wananchi kisasa tu sabasaba. Wakisema watu fukuze na kutufanya tufanye kazi kwa katika kama ndege, tunawatesa wananchi. Wananchi wanateseka. Sio sisi, hali ya kwamba sisi, lakini wananchi wanateseka pia na sisi. Da. Maisha yanakuwa sio.
Haya, na ni faida gani ambazo labda mmeweza kupata baada ya kutengewa sehemu hii?
Ise, kwa kweli faida mimi hata sijaiona.
Faida hamna kabisa yani.
Hapana, hamna faida.
Yaani wamekuzingua.
Sana.
Mmoja anaitwa Datus Novati.
Unaweza ukatuambia ni kero gani mnapata maeneo haya? Kama wewe ndio umesema ndio kiongozi wa bajaji hapa. Tuambie ni kero gani ambazo zinawakuta maeneo haya?
Kero ambazo tunatukuta sisi ni changamoto ndogo ndogo ambazo sio kero sana, ila ni masuala ya matrafiki na TARURA. Trafiki na TARURA tuna changamoto, bi maana anakuandikia egesho shilingi 500 alafu anakuja kupiga long parking. Bi maana inakuwa umeshanipa egesho shilingi 500 nimeshalipia ya serikali, lakini unakuja kunikuta pale uliponiandikia egesho alafu unakuja nipiga long parking. Changamoto kama ya kwanza. Pili ni bi maana mimi napakia abiria kutokea Kisasa kumleta Sabasaba. Sasa changamoto inakuja, nimemleta abiria, nimemshusha pale, alafu namwambia hamna sehemu ya kushushia. Alafu mimi ni pale wakati ni kituo changu ambacho najua kwamba hapa naweza nikashusha abiria na nikapakia abiria. Alafu mtu anakuambia sio sehemu ya kushushia, wakati mimi nalipia bima, SUMATRA, kila kitu cha barabarani ninacho, nimekamilika. Alafu mtu anakuja kuambia hamna sehemu ya kushushia na kupakia. Changamoto ya pili hiyo. Lakini changamoto kubwa sana ni TARURA. TARURA ambao sisi tunalipia 500 alafu unakuja unapigwa long parking. Changamoto sana. 30,000 nyingi. Bosi anadai, eh? Changamoto tuna familia, kwa changamoto kama hizi hapa.
Ambazo kwa sababu hapo kuna vituo, wale waliojisajili na kituo, kuna na wale ambao wanakoroga, wanapakia kama daladala. Kwa yule anayepakia kama daladala, wao wana kituo chao kule au wanakuwa wanapita barabarani humu.
Okay, unaweza kutuambia ni changamoto gani ambazo mnakutana nazo kwa sasa hapa?
Kwa sasa changamoto tunazokutana nazo kwa kweli, yani naweza nikasema ni hali ya upungufu wa abiria, hasa bajaji kuongezeka.
Ehe, upungufu wa abiria kivipi? Kivipi yani?
Kivipi? Kwa sababu tayari bajaji vituo vimeshaongezeka, vimekuwa vingi. Paki hao kwa kukoroga nao vile vile wawatengee nao vituo wapakie kama wanavyopakia hivi kwa 500 500, maana wote tunatafuta riziki, tunategemea riziki.
Kwa sababu imeshakuwa sasa na ndo mpango wa jiji kuboresha jiji.
Kwa hiyo nao wapate utaratibu. Kwani yani wao wanakuwa wanapakiaje hao watu?
Yaani wale kwa upakiaji, kama hapa sisi tumepaki hapa pembeni, tumejisajili kwa ajili ya usalama hata wa kwako wewe abiria. Umekuja umepakia hapa vitu vyako, umepanda bajaji, aidha umesahau kitu kwenye bajaji. Ukienda utarudi kutuuliza hapa sisi kwenye kituo, kwa sababu sisi tunajuana tayari, tutajua bana bajaji uliyopanda, umepanda bajaji ya bwana Rashidi, umepanda bajaji ya mimi Matiasi. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi wewe abiria kuja kupata mzigo wako. Na kuna ile bajaji inakuja imepaki pale barabarani, katoka huko abiria anakuja, anatoka kule aje kupanda hii bajaji iliyopaki hapa, anapanda ile ya barabarani, anasahau kitu kwenye ile bajaji. Akisha sahau kitu atakuja kutuuliza hapa, na mimi wakati niko hapa nawaza abiria uje, kama wewe umekuja kukodi hapa bajaji au umekuja unataka kwenda kwa hiyo 500 kwa daladala, kama nikuchangisha uje uchukulie hapa kituoni, nitashindwa kuangalia. Kwa hiyo baadaye abiria atakuja kuleta lawama kwangu au kwetu kwenye hichi kituo chetu hapa. Kwa hata wale wanaopakia 500 500 nao vile vile, kwa sababu wote wanatafuta riziki. Basi watu na utaratibu wa kupanga kama hivi kwenye vituo, eneo limeshakuwa wazi, ni kubwa, basi tugawane, basi wapate nao sehemu yao kupaki, wajitambue nao vile kama sisi.
Ni kero gani labda mnaweza kuzipata maeneo haya?
Kero ambazo bado tunazipata kwa kweli, naweza nikasema kero ya kwanza ambayo bado tunaipata, naweza sema kwamba ni dharau na ile matusi, ugomvi kutokana na daladala, kwa sababu nadhani zile changamoto ambayo tulikuwa tunapitia mwanzo ni kutokana tu na daladala. Ni kama vile wanaona sisi kupaki hapa tunawanyang'anya abiria, lakini unajua huu ni usafiri ambao tayari sasa upo, huwezi kuukataa. Sasa ni wao wanapata abiria na sisi tunapata riziki. Kwa hiyo changamoto ni hiyo, yani kwamba bado yani daladala wanakuwa kama vile wanatuonea sisi, yani kama wanaona kama vile tumevamia eneo, wanaona kama vile hatustahili kuwepo, lakini tayari ni usafiri rasmi ambao tayari unatakiwa utambulike.
Okay, labda ni changamoto gani mnazipata mahali hapa?
Changamoto ambazo bado tunazipata, nadhani bado eneo letu bado haliko na usalama sana, kama unavyoona mazingira bado si mazuri sana. Kwa hiyo hiyo naweza kusema ni changamoto ambayo kama unavyoona daraja letu bado sio zuri sana, tunatakiwa kulirekebisha. Kwa hiyo ni changamoto ambayo bado mazingira bado hayajakaa vizuri sana kwenye upande wa kufanya kazi.
Asante sana.